Kikawaida kawaida, kiuhalisia ni ngumu sana kumkamata mchawi. Kikawaida sana ni ngumu sana. Bana, hii ni kamati ya maadili, karibu sana. Mimi ni mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko. Good news ni kwamba kupitia madhabahu ya Yesu tumeona wachawi wengi sana wakiweza kukamatika, wakiadabishwa na wakifungwa mikono na wakisarenda kabisa kwenye masuala ya kishirikina. Imekaje? Ungana nami kwenye kamati ya maadili, mwenyekiti akiwa ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha akona undani wa taarifa hii. Karibu bana baba lao.
Na ndio kwa maana kazi Yesu aliyonipa ni kuwahuisha waganga, kuwatoa kwenye kilinge cha uganga waje wasalimishe vifaa vyao, wawe viumbe vya Mwenyezi Mungu, kuwageuza wachawi watoke katika hali ya kutumika kama viumbe vya uharibifu, waje wakabidhi nguvu zao hapa, maisha yao hapa.
Amen. Hey. Amen. Amina. Wote ndio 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 ndio
Ngomeni ndio mahali pekee pa watu kukabidhi maisha yao upya kwa Yesu.
Ngomeni hapa. Haleluya.
Mchawi hana mahali pengine anaweza kujisalimisha zaidi ya hapa.
Amen.
Mganga hana mahali pengine anaweza kujisalimisha zaidi ya hapa, kwa sababu kwingine unaweza kujisalimisha wakakumaliza, lakini ukija hapa unapewa na kinga.
Amina. Amen. Hapa Napokea.
Na ndio maana wachawi wengi wanakimbilia hapa, kwa sababu wanajua hapa ndipo pana usalama.
Amen. Amen.
Kama wanatafutwa na wenzao, manake wakishajikabidhi hapa hawapatikani
ndio